De vautours et puis la nature.
Tanzania inatarajia kuanza kunufaika na mfuko wa uhifadhi wa Kamisheni ya Bonde la Kongo kuhusu Tabia nchi, yaani Congo Basin Climate Commission CBCC Blue Fund, kupitia rasilimali zake hususan misitu.
L'intérêt pour nous de préserver.
Mfuko wa Blue Fund una lengo la kusaidia jitihada za nchi 16 zilizopo kwenye bonde la Kongo katika kuhifadhi bonde hilo, Tanzania ikiwemo. Huyu hapa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana akieleza zaidi.
Tumeendelea kujadiliana kwanza swala zima la mashirikiano kati yetu sisi na Congo Basin Commission, bonde la Congo. Sisi ni sehemu ya Congo Basin Commission, lakini namna gani tutaendelea kushirikiana? Hivi sasa tayari kuna mfuko wa Blue Fund. Huu mfuko wa Blue Fund una support nchi takriban 16 ambazo ni sehemu ya Congo Basin Commission, lakini pia wanafanya kazi na mashirikiano na benki maalum katika kusupport masuala ya misitu, ya mazingira. Hayo nayo tumeyajadili, na kuna fursa mbalimbali ya kuandika miradi, ya kushirikiana na kuomba miradi kwa pamoja. Kama tunavyofahamu, swala la mazingira ni swala muhimu sana. Swala la misitu, ulinzi wa mazingira na misitu ni kwa faida. Idadi za watu katika nchi zetu, kila nchi idadi ya watu inaongezeka. Kwa hiyo nchi, watu wanapoongezeka, ni muhimu sana kuwa na mazingira mazuri. Haya mazingira yanatupa mvua. Ukiwa na mvua unapata chakula cha kutosha, kunakuwa hakuna ukame, hakuna jangwa. Kwa hiyo maeneo haya ni wajibu wetu sisi kama nchi wanachama kuyalinda, lakini kuyaendeleza na kubadilishana uzoefu wa namna moja au nyingine, namna gani tunaweza tukalinda maeneo yetu, misitu. Tunafahamu kuna maziwa humo ndani, kuna Lake Victoria, kuna Lake Tanganyika na maeneo mengi sana.
Ni kwa namna gani mfuko wa Blue Fund utafanya kazi katika kuhakikisha nchi wanachama wa bonde la Kongo ikiwemo Tanzania zinasimamia uhifadhi wa bonde hilo pamoja na rasilimali zake. Waziri wa Mazingira wa Jamhuri ya Kongo Brazzaville, ambaye pia ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Tabia Nchi ya Bonde la Kongo CBCC, Arlette Soudan Nonault anaeleza.
Je suis la ministre de l'Environnement, du Développement durable et du bassin du Congo et secrétaire exécutif de la Commission climat bassin du Congo, du Fonds bleu pour le bassin du Congo.
Tumekubaliana na waziri mwenzangu upande wa Tanzania mambo kadha wa kadha kuhusu ushirikiano wa nchi 16 Tanzania ikiwemo na Congo Brazzaville, kuona ni namna gani hizi nchi 16 wanachama zinaweza kujikwamua katika kupata fedha hizi kwa ajili ya kuendeleza bonde hili.
Et nous avons donc travail avec ma collègue portant sur notre commission, parce que la République unie de Tanzanie est membre de la commission climat du bassin du Congo et qui a un instrument financier qui est le Fonds bleu pour le bassin du Congo.
Uhifadhi wa bayoanuai za wanyama na mimea katika bonde la Kongo unategemea zaidi utunzaji wa rasilimali zinazozunguka bonde hilo, hususan misitu. Kamishna wa uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Profesa Dos Santos Silayo anaeleza namna nchi itakavyonufaika kupitia rasilimali misitu katika uhifadhi wa bonde hilo.
Tunapozungumza bonde la Kongo ni kwa nchi zote ambazo ziko katika eneo la Afrika Mashariki na Afrika ya Kati ambazo zinachangia ustahimilivu wa bonde la Kongo kwa maana ya mto Kongo wenyewe na maeneo ya jirani. Tanzania kijiografia imekaa katika eneo ambalo la kimkakati kwa kuzingatia ujirani wake na nchi takriban 9 za ukanda huo, lakini kiuchumi nchi hii inazisaidia nchi ambazo zinafungua katika Afrika ya Kati kwenye masuala ya kiuchumi na kijamii. Na Tanzania pia katika eneo la kijiografia inabeba maeneo makubwa muhimu katika bonde hili, hususan tunapozungumza maziwa makuu. Ukizungumzia Ziwa Victoria, Tanganyika, Nyasa na Ziwa Rukwa, yote haya yanachangia na yana mchango mkubwa sana katika ustahimilivu wa bonde la Kongo. Na ndio maana Tanzania ni nchi ya kimkakati katika eneo hili. Kwa tangu ilipoanzishwa bonde hii commission mwaka 2016, Tanzania haikuwa imeshirikishwa kikamilifu katika utekelezaji wa majukumu yake. Na sasa ujio huu ni katika kuhamasisha na kuweka uelewa mkubwa katika serikali na katika taasisi za umma na za ndani, lakini taasisi zisizo za asasi zisizo za kiraia za serikali kwa maana ya asasi za kiraia, ili ziweze kujua ni nini kinachofanywa na bonde na kamisheni hii kwenye uhifadhi wa maliasili zake.
Bonde la Kongo limepita katika nchi 16 Afrika ambazo ni Tanzania, Uganda, Congo DRC, Congo Brazzaville, Cameroon, Afrika ya Kati, Gabon, Angola, Burundi, Equatorial Guinea, Rwanda, Chad, Sao Tome and Principe, Zambia, Burundi na Rwanda ambazo ni wanufaika wa mfuko huo. Mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital, Dodoma.